Ndiyo binti, karibu sana. Hapa ndiyo nyumbani. Natumai utajisikia ni mwenye amani na kujihisi uko nyumbani. Karibu sana.
Asante sana baba. Mungu akubariki. Nimekaribia.
Vizuri binti. Nafikiri tutapata wasaha mzuri wa kuweza kukutambulisha kwa familia yangu. Lakini kwa ufupi, huyu unayemuona mbele yako ni kijana wangu, anaitwa Kelvin. Ni mtoto wangu wa kwanza na wa pekee. Hakika ninampenda sana. Natumai nawe utamjali na kumpenda kama ninavyompenda mimi baba yake. Pendo, hatutakiwi kuharakisha mambo namna hiyo. Unajua swala la kumuua mtu sio swala jepesi kama namna ambavyo wewe unachukulia. Tunahitaji kuwa na ubunifu mwingi, lakini usiri sana ndani yake unatakiwa kuhusika. Kumbuka pia mimi ni rafiki wa mume wako. Haya yote nayafanya kwa sababu tu ya upendo nilionao juu yako. Hivyo nisingependa kuona unaharakisha mambo kwa namna hiyo. Tuendelee kuwa wavumilivu. Lakini Kevin ni lazima tu atakufa. Hilo jambo ni lazima na wala sio ombi.
Nisikilize nikwambie kitu. Mimi siwezi kuendelea kuvumilia vitu kwa viwango hivyo. Kumbuka sasa tunaenda nusu mwaka. Huyu mtu hafi. Mipango tunayoipanga haiendi. Kumbuka mimi simpendi yule mwanaume. Nataka afe ili kila kilicho chake kibaki kwetu. Lakini hii inaniaminisha kuwa wewe una mwanamke wako mwingine na mimi unanipotezea tu muda wangu. Kwa sababu kama ungelikuwa unanipenda basi ungelifuata ninayoyasema. Kumbuka mimi ndio mwenye mume, hivyo nina uchungu kuliko wewe. Nataka tukamilishe hii kazi ndani ya huu mwezi.
Basi mimi nadhani hatuna haja ya kugombana. Kuna namna nafikiria kuifanya.
Baba, samahani, sijakuelewa. Umelenga kuzungumza kuhusu nini hasa?
Zubeda, maana yangu ni kwamba hii ndiyo kazi iliyokuleta hapa nyumbani. Nataka umtazame kijana wangu kwani amekosa mwangalizi na watu wengi wameishindwa hii kazi, lakini nakuona wewe ni mtu wa tofauti na mtu jasiri, unaweza ukalimudu hili. Mwanangu ana matatizo, ana ugonjwa wa akili. Nimejitahidi sana kumtibu lakini inashindikana. Lakini kutokana na ubizi wa kazi zangu, nilikuwa nahitaji mtu wa kumtama, kwa maana mama yake nimekuwa nikigombana naye mara kwa mara, na nahisi hatari kubwa inaweza ikatokea kwenye familia. Sawa, nafikiri tumpe sumu ya moja kwa moja, kwa sababu hiyo ndio inaweza kuyatoa maisha yake kwa haraka.
Katika siku ambazo nimekaa na wewe kuzungumza, leo umezungumza jambo lenye mbolea ndani yake. Nimekuelewa. Sasa basi, kazi yote mimi nakuachia wewe, kwa kuwa wewe ni daktari wa familia. Nadhani utafanya hiyo kazi ya kumpa sumu. Natarajia hilo mapema na tupate majibu.
Hilo nadhani tumelimaliza, Pendo. Nitafanya kadri ya unavyosema, kwani nami sipendi kuona na kukwaza mara kwa mara. Natamani sana tukae tukiwa na furaha. Kumbuka, nje ya mambo yote haya, ninakupenda sana mpenzi wangu. Usijali binti yangu, nataka nikuahidi jambo moja. Kama utaikubali hii kazi, basi nitakulipa mshahara mzuri maradufu. Lakini pia Sio tu kukulipa fedha peke yake, bali nitakuchukulia kama binti yangu. Ndiyo, utakuwa kama binti yangu wa kukuzaa, nikujali na kukuthamini.
Sawa baba, kiukweli nina shida ya kazi. Ingawaje sikutarajia kupata kazi ya namna hii, kwani mtoto wako ni mtu mkubwa na napata shida jinsi ya kumtunza na kumtazama, lakini nitajitahidi kwa kuwa nawe umeonyesha kunijali na kunithamini.